Katika kuhakikisha tunamaliza sikukuu vizuri kabisa, basi mimi nikaona sio vibaya kama nitakuletea exclusive habari ambazo ni za moto. Vichwa vya habari vinaendelea kutekwa na habari hii pia katika mitandao yako mbalimbali ya kijamii. Ukipita basi huwezi kukosana na hii habari, na hii ni baada ya miaka miwili kuweza kupita kwa hili tukio ambapo mwamba ameendelea kuwaka tu mtaani, yani unajua anaishi maisha yake nini, lakini kumbe bwana kesi ilikuwa bado inaendelea kufanyiwa uchunguzi, na hapa namzungumzia Mr. Mwijaku bwana, ambapo hii ni baada ya kushukiwa kwamba yeye ndiye mtuhumiwa wa kuweza kuvujisha zile picha za utupu za mwanadada Menina Algeria, kama ambavyo watu wengi mliweza kuziona katika kipindi cha mwaka 2019 ambapo alionekana katika poses mbalimbali dada Menina akiwa mtupu. Sasa zile picha zilimwathiri kwa kiasi kikubwa sana mno. Kwa hiyo mshukiwa nambari 1 akawa ndio huyu Mwijaku, kwamba yeye ndiye aliweza kusambaza. Hatujui kama kweli walikuwa kwenye mahusiano ama la, lakini mimi ninachokumbuka ni kwamba walikuwa wanafanya kazi tu chini ya production ya Idris Sultani. Walikuwa wana kazi ya pamoja ambayo ilikuwa ni tamthilia ilikuwa inaendelea kuruka huko YouTube. Sasa siku ya juzi hapa alionekana Mwijaku akipelekwa ama akienda mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza maendeleo ya kesi yake. Sasa unaambiwa bwana, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeshamkuta na kesi ya kujibu Mr. Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku. So jina lake kabisa officially anaitwa Mwemba Burton na almaarufu ndio hivyo tunamfahamu kama Mwijaku, na amekutwa na hii kesi kwa kusambaza picha za utupu za msanii wa Bongo Movie Menina Abdul Karim Atiki maarufu kama Menina Algeria, na kati ya Septemba 17, 2019 na Oktoba 2019. Kwa hivyo Mwijaku sasa hivi yuko katika hatia ambapo anatakiwa aende akajitetee ili aweze kuokoka katika hiyo kadhi ambayo inaendelea kumsakama ama kumwandama. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, nafikiri utakuwa unakumbuka namna ambavyo Menina aliweza kudhalilika. Menina aliweza kupoteza utulivu katika kipindi ambacho alikuwa anapitia ile wakati, kwa sababu utupu wake uliweza kuonekana, mwili wake uliweza kuonekana, na maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, wengi wakidai kwamba kumbe Menina ana mabuja sijui kwenye mapaja. So ilikuwa ni kama kumwembarasi mtu yani. Kiukweli Menina aliishi katika mazingira magumu sana katika kipindi kile, lakini sasa ndio kipindi ambacho Menina alipata deals kweli kweli, kwa sababu watu ambao walikuwa hawamjui walianza kumjulia pale, akaanza kupata deals za kucheza tamthilia pamoja na filamu mpaka kufikia hatua ya kuja kucheza katika tamthilia kubwa kama Jua Kali. Menina aliweza kujulikana baada ya hizo skendo kuweza kutoka. So binafsi siwezi kusema kwamba hiyo skendo iliweza kumpa faida Menina, lakini ninachojua kwamba kitu kikikuchafulia jina basi moja kwa moja kinakuwa kimekupatia hasara, hata kama utapata faida kwa kiasi kidogo ama kiasi kikubwa ndani ya hiyo issue ambayo imekuchafulia jina lako, basi tayari hasara inakuwa ina take advantage kubwa sana katika maisha yako kuliko hata hiyo faida. Sawa, tuseme Menina aliweza kupata faida, kupata deals mbalimbali, watu kumjua na nini, lakini je, wamemjua katika engo gani? Wamemweka katika taswira gani Menina? Sometimes unaweza kukutana na mtu anakuangalia ukiwa umevaa nguo, lakini imagination inampeleka kwenye ile video ambayo ulikuwa mtupu na anakuona kama mtupu. Mbaya zaidi, internet inakuwa inakwenda kwa spidi ya ajabu, hasa katika hizi mambo za hovyo hovyo hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kusambazwa kwa kasi ya ajabu inapokuwa imepatikanika huko kwenye internet. Kwa hiyo kama ni picha ya utupu, basi itasambaa kwa spidi ya 4G na ndani ya muda mfupi sana Tanzania nzima itakuwa tayari imeshaweza kujua namna mwili wako ulivyo, na ndio maana tunashauriwa ama tunahusiwa tuweze kuwa makini sana na masuala ya internet. Achana kabisa na masuala ya kamera unapokuwa faragha, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kujua nini kitatokea. Unaweza ukasema okay, hii ni simu yangu najirekodi mimi mwenyewe nitafuta, lakini teknolojia imekuwa ya hali ya juu sana sasa hivi. Unaweza ukajirekodi, kumbe kuna mtu amejiconnect kwenye simu yako na chochote unachokifanya kinaenda kwake. Sasa kile kitendo cha wewe kusave tu ile picha ama video kwenye simu yako, basi ujue moja kwa moja na yeye kimeshamfikia na wanakivujisha. So usifikirie watu wote ambao video zao na picha zinavuja ni kwamba amezituma mahali, no, ila zinakuwa ziko kwenye simu yake na kuna watu wanaweza kuaccess simu ya mtu mwingine pasina kuigusa hiyo simu ya mtu mwingine, na hapo ndipo matatizo yanapoanzia. Nafikiri utakuwa umeshaona namna ambavyo kina dada zetu wa Mange Kimambi wanapata taarifa kwa haraka sana. Kuna watu wengine wanapata taarifa za wenzao za siri Mimi labda tu nikwambie kitu ni kwamba teknolojia imekuwa sana. Nafikiri wao wanadili na watu walio teknolojia, ambapo wao ndo wamekuwa watu wa kuweza kuwaletea zile habari kwa kupitia taaluma zao walizonazo katika kuhakikisha wana hack vitu vya watu ili waweze kudukua material ama kudukua picha, messages na vitu vingine vingi. Na ndio maana kuna watu wameweza kujua taarifa za wenzao ambazo labda mtu anatarajia kufanya kabla hata huyo mtu hajazungumza. Yote hiyo ni kutokana na teknolojia yetu. Sasa katika vitu kama hivi hasa vya mahusiano na faragha, basi inashauriwa na inasisitizwa pia tuwe makini sana isije kutukuta kama iliyomkuta dada Menina, japokuwa alikuwa strong, lakini mwisho wa siku jina lake liliweza kuchafuka kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Kwanza ukizingatia mtu mwenyewe ambaye aliweza kuwa naye katika moja ya video alikuwa ni Mwijaku. Sasa Mwijaku nafikiri wote tunamjua akili zake, tunamjua kichwa chake, na unapo date na mtu wa design hiyo watu wanakaa pembeni alafu wanaanza kuwaza, wanaanza kukuwazia na kukufikiria na pengine hata kukutoa akili, kwa sababu ukiangalia tu Mwijaku mwenyewe anavyojichetua, watu inabidi na wao kuweke katika level za Mwijaku. Sasa hii kidogo ikawa imemkata sana dada Menina, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba yeye ni very smart na watu walikuwa wanamuona hivyo, walikuwa wanaona Menina ni very very smart. Menina ni mtu ambaye asiyependa kupelekeshwa, ni mtu mwenye misimamo. Sasa imekuwaje tena Mwijaku ameweza kufanya hivi? Sasa nikwambie tu kwa nini nasema Menina ni mtu ambaye alikuwa smart somehow, na pia kwa nini mimi nasema kwamba Menina ni mtu asiyeumbishwa. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mwaka 2012 ama 2013 fulani hivi, Menina aliweza kushiriki katika mashindano ya Bongo Star Search na aliweza kuchaguliwa kwa kuingia kwa njia ya simu. Unajua kuna ile unakwenda kwenye ile audition unaimba pale live, wakina Salama wanakujaje, lakini kuna ile nyingine ambapo unaimbia nyumbani kwenu, ukishaimba unatuma sauti. So Menina aliweza kufanya hivyo, na majaji waliposikiliza sauti ya Menina akiimba kwenye simu wakamkubali na kusema okay, she's okay, so she can come here, na anaweza kajoin na wenzie na maisha yakaendelea. So Menina from there akaanza safari yake ya sanaa na kuingia katika jumba la Bongo Star Search. Sasa baada ya kuingia pale kukatokea sintofahamu baina ya majaji pamoja na Menina, na Menina alitakiwa aache kiburi. Hiko ndicho ambacho majaji walikuwa wanamtaka, lakini Menina kwa kuwa na misimamo yake, labda ana misimamo ya kuwa na kiburi, basi akastiki katika msimamo wake kwamba okay, mimi sitaki kuacha kiburi, so kama mnanifukuza nifukuzeni. So majaji wakaweza kumuondosha katika yale mashindano na akaendelea na maisha yake, lakini pia hakukata tamaa, akaendelea kufanya kazi zake za sanaa kama kawaida. Akafikia hatua akaolewa, akaachika, akaolewa tena, akaachika, na sasa hivi yuko single akiwa na mtoto mmoja. Mtoto mwingine aliyezaa na mume wake wa tatu, aliolewa mara tatu, ha? Mume wa tatu aliyemuoa ambaye amefariki hivi karibuni, mtoto wake pia aliweza kufariki. So hiyo ndio historia fupi tu ya Menina, in case ulikuwa humfahamu basi ndio iko hivyo. Sasa mimi sina la ziada bana, kikubwa tu drop comment yako hapo, niambie kitu chochote, na tukutane tena next time. Usiache kusubscribe. Bye bye.